Godbless Lema bado naona anaendelea kumwandama Paul Makonda. Huyu ni mpinzani mkubwa sana wa Paul Makonda kwenye jiji la Arusha, kwani wote wapo kwenye mkoa mmoja na huyu ni mtu wa Chadema na Paul Makonda ni mtu wa CCM. So bana, Godbless Lema alifunga safari kutoka Arusha kuja Dar es Salaam kwa ajili ya maandamano ambayo walikuwa Chadema wameandaa tarehe 23, lakini pindipo tu alipokanyaga mguu kwenye airport ya Dar es Salaam, basi jeshi la polisi lilimchukua then akawa haonekani, lakini baadaye jeshi likaja likasema kwamba wanaye na moja ya sosi ya kumchukua ni kwa ajili ya kupunguza ukali wa maandamano. Kama unavyojua Chadema walikuwa wamepania. So bana, tukaja tukaona tena in 2 days Lissu akiweza kumtupia lawama Paul Makonda kuhusika kwa namna moja ama nyingine na sakata ambalo lilishawahi kumkuta Lissu mwaka 2017. Hivi nakumbuka kwamba Lissu alipigwa risasi. Kwa hiyo moja ya watu aliowataja kuhusika na ile tukio ni mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda. So bana, Godbless Lema naye akaja akapost kwenye mtandao wake wa TikTok na kwenye mtandao wake wa X kumlazi, na akaposti picha ya Makonda akaandika kwamba nimekutafuta kwa simu bila mafanikio. Juzi nilikuwa usingizini nikaota kuwa nikuambie kama una mpango wowote mbaya dhidi yangu, acha mara moja, acha mara moja, haitakuwa rahisi. Ndoto ikakata. Boniface Jacob Oyai anakusalimu. Huu ni ujumbe ambao alioposti Godbless Lema. Kwa hiyo ni kama vile anampa onyo Paul Makonda, kama ana mpango wowote dhidi yake basi achane nao. So bana, hii inamaanisha kwamba wanasiasa wana vita kubwa sana, na hii imekuwa ni mwendelezo. Huyu jamaa kama tunavyokumbuka, katika watu ambao rais alizungumzia kwamba walipata bahati ya kupewa msamaha na rais na kuambiwa kwamba warudi maisha yaendelee. Pia Godbless Lema tunakumbuka alikimbiaga nchi, lakini baadaye baada ya Rais Samia Suluhu Hassan kuingia tukamwona amerudi na maisha akawa yanaendelea. Kwa hiyo ile kauli ya Rais Samia Suluhu Hassan kuzungumzia kwamba kuna watu ambao walikimbia nchi kutokana na kipindi cha nyuma, lakini wamerudi kwa ajili ya kuweza kuendelea kuijenga nchi, lakini wao wanajikuta wameota mkia. So bana, huyu naye tunaweza tukamtaja kwamba Godbless Lema ni mmoja wa watu waliokimbia, lakini baadaye wakarudi kwenye utawala wa Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo ile kauli ni kama naye inamgusa. So bana, hivi ni vitisho tu alivyovitoa, hatujui kwamba alifikiria nini, lakini alisema kwamba aliota. Kwa hiyo hatujui kwamba katumia tafsida ya aina gani kufikisha ujumbe wake, ama alifikiria kitu gani kufikisha ujumbe wake, ila hiki ambacho unachokiona ndio tafsiri halisi ya kile ambacho amekizungumza. Huenda akatumia ndoto ili tu kupunguza makali, lakini ujumbe wake ukawa ndo huo huo kwamba anamwambia Makonda kama ana mpango wote mbaya dhidi yake achane nao. Kwa hiyo bana, hebu drop comment hapa isee, unatamani kuona siasa yetu inafika wapi? Je, tutegemee kuona ipo siku Chadema wataingia madarakani kwa hiki ambacho wanachokipambania? Basi drop comment, tukomentisha kinoma noma. Bye bye.